Bado tuko kwenye masuala hayo ya kura ya mchujo, tuelekee katika kaunti jirani ya Makueni kule ambako aliyekuwa mbunge wa Kilome katika kaunti ya Makueni Regina Ndambuki ameshinda tiketi ya kuwania tena nafasi hiyo kupitia chama cha UDA. Ndambuki alijizolea kura 5939 akifuatiwa kwa ukaribu na mwaniaji David Kamzee kwa kura 5657 huku Stephen Kaluma Mutevu akipata kura 1835. Mwaniaji Kamzee hakuridhishwa na namna kura zilivyosimamiwa hususan katika kituo cha Enzai ambako alidai kulikuwa na matatizo ambayo yalipuuziliwa mbali. Awali afisa msimamizi wa kura hizo Maura Njoroge alifutilia mbali masanduku matatu ya kura kwa kukosa wakala au maafisa wasimamizi ambaye wangeweza kuyatambua. Wawaniaji wengine walikubaliana na matokeo hayo na kuahidi kushirikiana kusukuma ajenda za mshindi mashinani.
David Kamzee scored 5,657 votes. Regina Muia scored 5,939 votes.
Today marks the end of my 2022 parliamentary race. I will not be running as an independent candidate, as many of you would have thought. I accept the results as they are. I know, as I stand here today, I know there is a future for the young people. And I know working with the UDA party, which is my party, and I am not about to quit that party. We shall work to uplift the party in Ukambani, and I will be working with also the other aspirants, Madam Regina here, and we'll invite Kamzee to sit down with us. We sit and build the party.
Sometimes I know it is not easy for one to say, I've lost the game. But sometimes because of circumstances, you are forced to accept. I have gone, if you listen, you hear me. I have gone for several nominations, even during general elections. I have lost elections and I have accepted, because in every game, there's a winner and a loser. I want to appreciate even the administration headed by the OCPD and the whole security team who have done a very good job by supporting us during this exercise from morning.